Yes, Godfrey Mchungu, mwanafalsafa, mchambuzi wa kimataifa. Stori kubwa imekuwa ni katika siasa za kijiografia, lakini katika eneo la Iran, lakini hoja kubwa imekuwa ikijitokeza katika mlango bahari wa Hormuz. Unajua duniani kuna maeneo ambayo yanaitwa mifereji ya uchumi au mishipa ya uchumi wa damu wa kimataifa. Tuna mifereji mitano au sita. Tuna mlango bahari wa Hormuz ambao unapitisha takriban asilimia 21 mafuta yote. Tuna Bab el Mandeb pale katika eneo la Somaliland asilimia 11 mafuta. Tuna Suez Canal, tuna mfereji wa Panama kule Mexico, tuna Cape of Good Hope ambao inaitwa Rasa Tumaini Jema katika eneo kula South Africa, lakini tuna Strait of Malacca. Haya ni mojawapo yamekuwa ni maeneo ya msingi ya kimkakati katika siasa za kijiografia. Sasa tunafahamu kwamba tangu ameingia kiongozi mpya wa Iran, Supreme Leader Mojtaba Khamenei, ameenda kuendeleza harakati za kuufunga mlango bahari wa Hormuz. Na kwa taarifa ambayo sasa hivi naziona hapa ni kwamba mataifa ambayo yameweza kuruhusiwa kupita meli zao ni taifa la China, India, Pakistani na Uturuki. Haya ndio mataifa pekee ambayo yameruhusiwa kupitisha meli zake katika mlango bahari wa Hormuz. Hii maana ni kwamba sasa jiografia imekuwa ni silaha. Jiografia imekuwa ni silaha kwenye siasa za kiushindani. Unajua taifa linaweza likatumia jiografia yake kwa lengo la kuconvince, kwa lengo la kushawishi au kwa lengo la kupeleka athari kwenye mataifa mengine. Kwa sasa anachokifanya Iran ni kujaribu kutumia nafasi yake jiografia duniani kwa lengo la kuhakikisha kwamba anaenda kupeleka chaos. Na katika hotuba ambayo kimsingi alitoa Mojtaba Khamenei alisema wazi kabisa kwamba mlango bahari wa Hormuz utafungwa na hakuna meli yoyote ambayo itapita katika mlango huo. Hii maana ni kwamba sasa anaendeleza harakati za kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa tegemezi. Unajua lazima uwe na kitu ambacho kinawatisha wenzako kupata kile ambacho unachokitaka, lakini zaidi sana lazima uwe na kitu ambacho watu wengine hawana. Kwa hiyo Irani, ukiacha kwamba ni taifa tajiri, taifa ambalo linaongozwa kwa rasilimali, taifa ambalo linaongozwa katika historia, taifa ambalo limejengwa kiitikadi, lakini bado ni taifa ambalo limekuwa na nafasi kubwa zaidi ya kijiografia. Yaani jiografia Mashariki ya Kati ambayo inaongozwa na mlango bahari wa Hormuz imekuwa ikipelekea catastrophe ya mafuta, ya gesi na uchumi wa kinishati. Na nimeona kwa mfano nchi nyingi duniani zikiongozwa na Marekani, Trump anawataka viongozi wa mataifa ya Ulaya na NATO kwamba lazima waende kufungua au kwenda kuweka nguvu kuhakikisha kwamba mlango bahari wa Hormuz unakuwa chini ya udhibiti wao. Mpaka sasa hivi mlango bahari wa Hormuz umekuwa ni chini ya udhibiti wa taifa la Iran, na yeye mwenyewe ndo amekuwa na power politics, yani amekuwa na nguvu ya maamuzi na turufu kwenye siasa kijiografia. Kwa hiyo kwa kweli mzozo wa Iran vile vile unatuonyesha namna gani jiografia imekuwa kama ni silaha. Taifa unaweza kutumia nafasi yako ya jiografia kuweza kushawishi, kuweza kuwa na nguvu, kuweza kuwa na power politics. Kwa hiyo sasa mataifa ya Irani, taifa la India, Pakistani na Uturuki ni mataifa ambayo kimsingi yameruhusiwa, na kimsingi ni kwamba kinachoendelea, mataifa yote rafiki ndio yatakuwa yanapitisha meli zao kwenye mlango bahari wa Hormuz, lakini mataifa yote ambayo yanakuwa tunasema yana dhana ambayo inaitwa antagonist, mataifa ambayo yatakuwa hayaruhusiwi kupitisha meli zao kwenye mlango bahari wa Hormuz. Kwa hiyo kwa kimsingi ni kwamba mlango bahari wa Hormuz umeendelea kuwa ni turufu ya tija ya ulinganifu kuna siasa hizi za kijiografia. Mimi ni Godfrey Mchungu, mwanafalsafa, mchambuzi wako bora wa masuala ya kimataifa.